Ukawa absorbed in, ukamezwa na mwembe, kwa sababu mwembe ni mkubwa kiasi kwamba mzambarau ukawa unakula kwa mizizi ya nani? Ya mwembe. Ukiukagua mzambarau unauona uko fiti, majani yako kijani, majani yanapendeza, ila mwembe umeshiba hadi una matunda. Nikaendelea kutazama, nikatazama, nikatazama, nikatazama. Jamani, ufunuo ni mtu binafsi, na ndio maana hauhubiriwi. Ndio maana unahubiriwa wewe, Mungu ajifunue kwako kwa namna yako. Umeelewa? Yaani uwezo ukaja hapo ukaanza kufungua, nafundisha jinsi Mungu alivyofunua kwangu. Ufunuo ni binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweka hiyo line ili kwamba nitakachokisema usije ukajiona wewe umekosea. Unaweza kuwa kwa ufunuo wako uko sawa sawa, kaa hapo hapo. Nikakaa hapo nikaanza kuwaza sasa hii nini naona? Na uangalia ule mpera, ule mzambarau, unaona una majani ya kijani, una miti, ila sio haina afya. Na wala sio ina afya. Haijakauka. Imeshiba. Mwembe umetanuka uko fiti. Alafu nasikia Roho wa Mungu ananiambia sasa nichague tu hapa hapa. Niajiliwe niwe mzambarau au niamue kuwa nini? Mwembe. Na wengine wale kupitia mizicha kinatakiwa kuwa kifunguke, kiwe bayana. Mlishajiuliza siku ya mwisho, umeona shida zetu zilipo? Kuelewa kwamba ni sasa na saa ya wokovu ni hii, na Mungu amejifunua hapa kwangu leo kwa ajili ya mimi leo na wala sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hizo nyingi, ngoja nichague moja ya kumalizia ili tumalize. Tuchague prophetic ya kinabii, ile ya kutabiriwa ile, si ndio? Mungu anajifunua kutumia mtu anakutabiria, si ndio? Na akikutabiria anaongea kitu ambacho alichokisema kinakusaidia. Kinakusaidia kufanyaje? Kufika unapotakiwa kufika bila kufanya safari, kwa sababu unakuwa umeshajua, si ndio? Kuna watu wanatabiri jamani, hata mkikataa wapo, hata mkisema hawapo, malizieni. Wengine ni wa Mungu, wengine sio, ila maandiko yamekupa nafasi kama Mkristo kuwa nabii namba moja wa maisha ya jirani yako. Sema hapana. Wewe ni nabii namba moja wa maisha ya nani? Ya kwako mwenyewe. Wewe ni nabii wa namba moja wa maisha ya nani? Nataka useme kabisa, mimi ni nabii namba moja wa maisha yangu mwenyewe. Twende kazi. Unaona, ukishaweka huo ukuta, maana yake mtu yoyote atakayekuja na unabii wake kwenye maisha yangu anatakiwa awe amejua kumechisha. Unajua kumechisha? Nikimechisha nyeupe na nyeupe ndio vimemechi, si ndio? Kwa hiyo unabii wowote unaouleta, kwa kuwa mimi ndio nabii nambari 1, unatakiwa unabii wako ukija uwe kidogo unafanyaje? Unamechisha, ili kwamba usije ukaongea kitu na mimi nikabaki niko na hili nalo limetoka wapi? Ushe kupigwa unabii mpaka ukabaki huko Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu unabaki unasema tu amen, ila moyoni ushakataa, ila ushagoma, unabaki tu amen, sawa, maliza tu. Hey, sasa umeoa, unatabiri wewe unabii, naona mke mpya anakuja. So unafanya tu Wewe umetoka wapi? So umeona unabii unaletewa wewe, unaletewa, unapokea, unatakiwa unaangalia, unasema huu ufunuo umetokea wapi? Kuna kitu kama hakiko sawa. So nabii namba 1, namba moja ni wewe. Wewe ni nabii namba 1 wa maisha yako. Maana yake una nguvu katika ulimi wako wa kutabiri, wa kusema vitu viwe. Una tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni kusema, na Mungu anasema vinakuwa. Na wewe una tabia ya Mungu ya kusema vitu vi.
Lakini Wakristo wengi ni wavivu kusema, wanapenda kusemewa. Kusema wao, ila kusemewa wako radhi kusemewa, ila nafasi yao ya kusema wameipoteza wao wenyewe. Hakuna mtu aliyechukua kusema kwako, wewe ndio uliyechagua kuacha kusema. Na ninakusihi katika jina la Yesu, kuanzia sasa hivi anza kuufanyisha mdomo wako mazoezi kusema. Ni mmoja tu aliyeelewa. Anza kusema vitu haviko sawa, anza kusema tofauti viende sawa, anza kuvisemea vitu. Wakristo waamke kusema. Mnasema tamka, tamka, ni tabia ya Mungu kusema, ni tabia yako kwa sababu wewe ni wa Mungu, ni tabia yako kusema. Kuna watu anaweza akateseka miezi 6 hajawahi kusema popote, yupo tu. So kama nabii anasema kwenye maisha yako vitu viwe, na wewe una nafasi ya kusema kwenye maisha yako vitu vifanyeje? Kwa sababu una roho wa Mungu. Yule roho aliyoko kwa nabii anakaa ndani ya nani mwingine? Ndani yako wewe mwenyewe. Nabii hana roho mwingine na wewe una roho mwingine. Wote mna roho yule yule wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo wewe una tabia ya kusema. Sawa? Amen. Amen. Nabii akitamka kitu kwenye maisha au kwako akakupa ule ufunuo ukausikia. Ukishausikia ule